Hapo zamani za kale, kabla dunia haijapoteza utulivu wake, wanyama waliishi na busara nyingi kuliko hata wanadamu. Walizungumza lugha moja, walishirikiana kwenye misiba na furaha, walifanya mikutano yao chini ya miti mikubwa ya miombo na mikuyu. Katika kijiji kimoja cha wanyama walikuwepo viumbe wa aina mbalimbali, ambaye ni kobe mwenye busara, fisi mwenye tamaa, ngedere mcheshi, na kati yao wote kulikuwepo na kuku mdogo mweupe, na mbali huko milimani aliishi mwewe mkubwa mwenye mabawa ya dhahabu. Kuku na mwewe walikuwa tofauti kama maji na mafuta. Kuku alijulikana kwa hofu na udhaifu wake, wakati mwewe alitambulika kwa mabawa yake yenye nguvu na macho makali. Lakini historia yao ilikutanisha nyuzi za maisha yao na kugeuza misitu yote kuwa darasa kubwa la funzo. Hadithi huanzia pale ambapo wanyama walikutana kwenye mkutano mkubwa chini ya mti wa mkuyu. Kobe akiwa mwenyekiti wa heshima alisema,
Enyi viumbe wa porini, dunia inabadilika, kuna hatari mpya zinazotokea. Tunahitaji mshikamano na mikataba ya amani.
Wanyama wote walikubali. Kila mmoja alipewa jukumu: simba kuwa mlinzi wa heshima, sungura kuwa mjumbe wa hatari, na kuku akapewa jukumu la kuhifadhi siri za kijiji. Lakini kuku kwa asili yake ya uoga alitetemeka. Kisha alijiuliza na kusema,
Kwa nini mimi? Mimi ndiye dhaifu kuliko wote.
Mwewe akiwa angani akateremka kwa kishindo cha mabawa, kisha akasema kwa sauti kali,
Mimi nitakuwa mlinzi wa anga. Hakuna mnyama atakayeshambuliwa kutoka juu bila mimi kujua.
Kwa muda fulani kila kitu kilikwenda vizuri, lakini siku moja tamaa na kiburi vilianza kupenyeza. Wakati wa kiangazi maji yalipungua na chakula kikawa haba. Wanyama walianza kuteseka. Kuku ambaye aliishi karibu na makaa ya moto ya wanadamu alianza kupata nafaka za bure zilizomwagika ardhini. Alizila peke yake bila kugawana na wenzake. Siku moja sungura alimwona akila kwa pupa, akamwambia, "Kuku, kumbuka sisi ni jamii moja. Ukila peke yako utaleta laana ya hofu na maafa." Lakini kuku alicheka kwa sauti ya dharau, kisha akasema,
Hii ni riziki yangu niliyopewa na wanadamu. Nyinyi mnatangatanga msituni, mimi nalisha tumbo langu. Hamtanizuia.
Mwewe aliyekuwa juu akitazama aliona tamaa ya kuku na akasema kwa sauti kali,
Mwenye tamaa hufa peke yake. Ukizoea kula peke yako, hutajua kushirikiana na mwisho wako utakuwa wa kusikitisha.
Kuku hakusikiliza. Siku moja ya mchana, kuku akiwa na vifaranga wake 10 walitoka kutafuta punje karibu na shamba la watu. Vifaranga wakaanza kucharuka huku na kule wakipiga kelele ndogo za furaha. Lakini mwewe alikuwa akihangaika na njaa kubwa angani. Macho yake makali yaliona vifaranga wakisogea bila ulinzi. Kwa kishindo cha mabawa, mwewe alidondoka kama jiwe na kumchukua kifaranga mmoja. Kuku akapiga kelele kubwa akisema,
Kuku, usimchukue mwanangu. Mwewe, tafadhali nirudishie mtoto wangu.
Lakini mwewe akapaa juu bila kugeuka. Siku iliyofuata mwewe akarudi tena. Safari hii akachukua vifaranga wawili, na kila siku alirudi hadi idadi ya vifaranga ikapungua pole pole. Kila mara kuku alipolia, wanyama wengine walimkumbusha maneno ya kale. Wanyama walisema,
Kumbuka, ulipewa jukumu la mshikamano na ukachagua ubinafsi.
Hapo kuku alianza kujuta, lakini kilio chake hakikumsaidia. Baada ya kupoteza vifaranga 9, kuku aliamua kuomba msaada. Alimfuata Kobe, yule mzee wa hekima. Kobe akamwambia,
Mwewe ni mnyama wa anga, hutamshinda kwa nguvu, lakini unaweza kushinda kwa akili. Tafuta njia ya kumdanganya, sio kumpiga moja kwa moja.
Kuku akaenda kwa sungura ambaye alijulikana kwa ujanja. Sungura akamshauri na kusema, jitahidi kumtazama mwewe kila mara. Asipokuweza kukuibia kwa urahisi, atakata tamaa.
Lakini kuku akalia, kisha akasema,
Lakini macho yangu ni madogo na watoto wangu hutawanyika kila mara.
Sungura akasema, basi watunze karibu na kifua chako, usiwaruhusu kutangatanga. Kwa muda ushauri huo ulisaidia, lakini mwewe hakuacha tamaa yake. Siku moja, wakati kuku akiwa amebaki na kifaranga mmoja tu, mwewe alishuka tena. Kuku kwa uchungu alisimama mbele ya mtoto wake na kupaza sauti, kisha akasema,
Mwewe, umechukua wote, acha angalau huyu wa mwisho, usiniue kabisa moyo wangu.
Mwewe akacheka kwa sauti ya baridi, kisha akasema,
Ulikataa kugawana chakula na wenzako. Sasa mimi siwezi kugawana na wewe. Huu ndio mkopo wa tamaa yako.
Kwa kishindo akanyanyua kifaranga wa mwisho na kupaa naye. Kuku akaanguka chini, machozi yakitiririka. Tangu siku ile aliapa kuishi karibu na makao ya wanadamu, akitafuta hifadhi kwa mabaki ya chakula yao, lakini daima akiwa na hofu ya anga juu yake. Ndiyo maana hadi leo kuku huishi chini ya paa karibu na nyumba za wanadamu, huku akicharuka ardhini kwa hofu na kukimbia mara tu akiona kivuli cha ndege angani. Na mwewe hubakia kama mfalme wa anga, akionekana kama ishara ya nguvu na pia onyo kwa wenye tamaa. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa tamaa na ubinafsi huleta maafa. Ushirikiano na mshikamano huokoa jamii. Hekima na umoja ni silaha bora kuliko nguvu za mtu mmoja. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.